Anayefuata anaitwa Ryan Malulu. Anaitwa Ryan Malulu.
Mheshimiwa Farouk, gavana wa Kakamega, viongozi wote wa bunge wakiwa hapa kuja kutembelea Malava. Watu wa Malava mlembe, mlembe handi, wamama hai, vijana ria. Basi, kwa majina naitwa Ryan Njendi wa Malulu. Ningependa kusema hivi, watu wa Malava, watu wa Malava, asante sana, asante sana. 2013, 2017, 2022 mlipigia mzee kura, mheshimiwa wenu mliyempenda kabisa. Hata kwa ugonjwa wake, akiwa mgonjwa mlimpenda, na kwa kifo yake mlimpenda zaidi. Mlifanya matanga ya mheshimiwa wenu kuwa matanga kubwa ya ajabu. Mheshimiwa Farouk, rudishia rais na viongozi wote wa bunge vile mlisimama na mzee mkamsaidia mpaka siku yake ya mwisho. Watu wa Malava, hapa mnaona hakuna kiongozi, tuko wengi kubere banyishi manu bandu bena bosi nisie mutua lola kweli mimi ndio kitinda mimba bashere bebulanga bashere nori no mwana mtiti ubere na abana kama barano, uko na first born, second born, third born na last born. Kwa watoto ukitaka kwenda kwa duka unatupanga nani mwisho mdogo unatuma sana kwa duka mara kama 20. Ni mimi nitafanya hiyo kazi bila kuchoka. Mheshimiwa alikuwa mpanga mambo mingi, na Mheshimiwa Farouk napenda kukusumbua kidogo. Kuna shule inaitwa Chevoso Secondary hapa. Hii shule mheshimiwa alianzisha kutoka chini mpaka sasa iko form 4. Na nikwambie mheshimiwa, hii shule cha kushangaza mwalimu wa serikali ni principal pekee. Na kuomba Bwana Farouk na governor muangalie maneno hayo, kama niziongeza walimu wa serikali pale, ile maono ya mheshimiwa iendelee. Na nawaambia watu wa Malava, kwa Biblia kuna mtu anaitwa David, alikuwa kiongozi mkubwa wa Biblia, alifanya kazi kubwa. Ikafika wakati akataka kujenga kanisa, Mungu akamwambia Daudi, umeongoza watu wangu vizuri, umepigana vita, umemaliza vita. Hii safari ya kujenga kanisa kijana wako atakuja kumaliza, ambaye anaitwa Solomon. Watu wa Malava, Solomon wenu wako hapa. Nao la kweli Solomon ngoyu abashere nenda bandu be Malava kubere no mwima fulani omheshimiwa ali wabanasia omwima kulya ulanyela ni isie lambura kweli. Acha nisimamie hapo. Napenda kusema tu asante kwa nafasi hii. Nitasindikiza wamama na shilingi 20,000. Asanteni sana.
Huyu kijana anatosha, atoshi? Aendelee. Ametoa 20,000. Haya, ngoja. Sasa niite, ngoja. Ngoja. Hiyo nyimbo ni sawa. Wacha tuite, anaitwa Nelson Taliti. Kama hapo, lakini hayuko, tumuite